Mwache mwanangu.
Mwache mwanangu.
Umeelewa? Mwache mwanangu.
Mtafutie babake.
Sawa? Wewe mpenda watoto wadogo wewe. Wewe mpenda watoto wadogo hata kutokea puani.
Mama,
Wewe.
Wa tulia.
Alafu huyo.
Wa.
Wewe unijui.
Ah, no, no. Mama,
Babake mna kadi la kliniki yake.
Unatembea na baba zako. Wewe unajiona una kitu wewe.
Hamna.
Wewe
Tulia. Tulia.
Mama, naomba.
Cha bei rahisi cha kwako. Cha kwako. Cha kwako.
Wewe.
Muone vile hana haya.
Yes.
Siwi.
Usithubutu hata siku moja.
Don't fight in the laboratory.
Hata siku moja usithubutu kwa mtoto wangu. Umeelewa?
Yaani wewe nyi subirieni.
Usithubutu kwa mtoto wangu hata mara moja.
Wewe mzee, baada ya kukutoa kafara.
Dawa yenu iko jikoni na chemsha.
Dawa dawa
Yaani mzee, usikilize mzee.
Dawa yenu iko jikoni na chemsha.
hiyo dawa.
Baada ya kukutoa kafara nakuwa kwa mikono yangu mwenyewe mzee.
Unasemaje wewe?
Yaani sikutoa kafara nakuwa kwa mikono yangu mwenyewe.
Sasa mimi nataka nimtoe kwanza kafara.
Fanya hivyo. Ah, usifanye hivyo.
Ngoja bana, wewe.
Ruhusiwi hiyo.
Kaka mwache, mwache aje.
Mwache aje. Mwache aje.
Alafu wewe
Mwache aje.
Unashindwa kuheshimu familia yako, unaenda kujali na nilio mwanake wa nje huko, atakupa nini wewe mtoto mdogo?
Njoo. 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 Mwache aje. Wewe una
Atakupa nini wewe mzee?
Oa kaka, tulia bwana.
nyi subirieni.
Wenzangu wana wazee, mimi na lizee.
Mzee, usifanye hivyo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sasa mama, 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 mama.
Basi mwache, akapata kesi.
Mama, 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 usifanye hivyo. Ah, mama. Mama, mama.
Mwache, mwache mama. Hapo mwenyewe kwa sababu zake.
Subiri.
Tulia, mzee, tulia, tulia.
Mimi nitulie. Ila hawa
Mama, usifanye hivyo. Sikia. Mama njoo.
Sasa nataka mimi.
hawapaswi kutulia.
Mama njoo, Senge. Huyu mama ingia chumba kile kule. Mama ingia chumba kile kule mama.
Mimi sasa nataka nini?
Ah, ingia chumba kile kule mama. Oh, kaka ingia kule. Ingia chumba kile kule.
Mzee jiangalie.
Waingie chumba hiko mama.
Nyi subirieni.
Mzee, subiri hapa.
Tutakutana nyumbani.
Waingia chumba hiko Senge.
Tutakutana nyumbani.
Sasa labda
Oh, apeleke Senge na nao waingie chumba hiko. Oh, mzee. Umesikia lengo la kuita hapa ni amani. Sasa mbona unafanya vitu kama hivyo mzee wangu?
Wale wanafanya nini?
Sasa mbona unatia fujo mzee wewe?
Hii ndio amani. Hii ndio amani. Hivi anavyotaka kunionga wewe na iko sahihi? Iko sahihi? Na siku nyingine usiniite hapa. Ushafika?
Loud speaker tafadhali.
Sasa hapa nimefika lakini sijajua napitia wapi.
Kuna geti hapo jeusi, ingia koridoni hapo, kuna kijana muulize hapo, atakuonyesha.
Ah, sawa.
Haya, karibu sana mke wangu.
Haya.
Kashafika.
Ah, sawa. Bana mke wake ameshafika. Sasa mzee tulia basi, hebu basi tuweke vizuri kikiti.
Unajua wewe mwanamke mpumbavu sana.
Eh?
Yule bi mkubwa huyu. Huyu ni mpumbavu. Na upumbavu wake hakuanza leo wala jana. Shukrani kijana wangu.
Sasa mzee, mbona unaanzisha fujo hapa eneo kama hili?
Mimi sianzishi fujo. Ila wao ndo wanataka fujo. Yeye na mtoto wake. Wewe mtoto wako kumzaa mimi aniite mimi mpumbavu? Hata wewe ulishawahi kumuita mzee wako mpumbavu?
Hapana.
Hapana eh. Ila yeye ameshakuwa.
Mimi sijasema kama amefanya jambo zuri, jambo alilofanya sio zuri na haitakiwi kuwa hivyo.
Na siku nyingine mkitaka kufanya mambo kama haya, muulize huyu unayekuja naye ni mwanao au nani yake. Sawa? Lazima maeneo kama haya.
Karibu da.
Karibu mke wangu.
Karibu kae.
Karibu sana. Bifeti wewe.
Karibu kae da.
Karibu sana mke wangu.
Mambo?
Safi.
Samahani, mi I go by the name Ivan Oneseven, ni content creator. Mzee alikuja hapa tukawa tunazungumza naye. Sasa hapa ninatamani kuwaleta wale watu ila vurumai itakuwa hatari.
Wale waje hapa.
Ngoja kwanza. Huyu mzee unamfahamu?
Eh,
Unamfahamu?
ni mume wangu.
Senge nafanyaje hapa? Niwalete au?
walete.
Waje kwa adabu lakini.
Sawa, hamna shida.
Waje hao.
Waje kwa adabu. Tafadhali.
Sawa, waje.
Wasije wakanichafua.
Sasa umesikia mzee? Naomba wewe ukae kule.
Kwenye kile kiti pale. Kaa kwenye kiti changu pale nakuruhusu.
Ah, mimi nataka nikae hapa. Wakimvamia mke wangu unanihakikishia vipi usalama wa mke wangu?
Hawawezi kumvamia. Hawawezi kumvamia, hawawezi. Kaa hapo mzee. Mama. Mama, naomba uje. Naomba uje tafadhali. Naomba uje kaa hapa hivi. Sogea hapa mamangu.
Kwanza niliacha kiatu changu. Hamisi inama chini ya kwa kiatu changu.
Mzee samahani, naomba uje kaa hapa afu mama kakae pale.
Eh?
Naomba wewe uje kaa hapa afu mama akae hapo.
Unajua usumbufu mimi siupendi.
Samahani. Sasa huku unamwacha mwanamke wako akivamiwa.
Wewe si ndio unaniambia nje kukaa huko?
Ndio maana nikasema uje kaa huko. Mimi si binadamu, kuna muda naweza nikachanganya mafaili. Mama naomba ukae kule. Na ngoja kwanza mzee, ngoja kwanza. Mbona hivyo mzee wangu?
Si umeniambia nije wewe unamsukuma nani?
Ah, mzee.
Wewe unamsukuma nani?
Unataka kunifanya nini?
Ah, hapana.
Unataka kunifanya
Kwa nini ananisukuma?
Nikwambia tu ukae hapo bwana.
Kae hapo mzee, mbona
Kwa nini ananisukuma?
Sikia nani, kaa kule mama.
Alafu wewe sogea huko na wewe.
Kaa hapa mzee.
Taishia hivyo kuniangalia.
Mbona hii vita inakuwa ni vita kubwa sana? Shida ni nini?
Muulize huyo.
amuulize huyo au ni mzee usiojielewa.
wewe? Alafu koma.
Wewe usimwambie mke wangu koma. Usimwambie mke wangu koma. Tulia. Shika dada yako. Wewe usimwambie mke wangu koma. Usimwambie mke wangu koma.
Hamisi, tulia.
Mbavu.
Tulia.
Unadhani kuogopa?
Tulia hapa mke wangu.
Mungu atuka mbwangine afuate kuoneshe.
Tulia hapa mke wangu.
Njoo.
Mama unaniharibia sasa, mama unaniharibia. Nimekwambia utulie mama, unaniharibia.
Wewe.
Mama. Unajua mama unanikosea.
Huyo hanijui, ananisikia.
Mama unanikosea. Hamisi, acha hivyo.
Mwambie mama tulia.
Ananisikia tu.
Pumbavu. Tulia hapa mke wangu.
Mimi mwanamke.
Tulia hapa mke wangu.
Nasemaje mimi ndio mwanamke. Wewe tena tafadhali.
Mama, naomba kae kule tafadhali.
Usiokuwa na haya kutaka watu wazima wewe. He, utabaki kuwa kimezia.
Tulia hapa mke wangu.
Umeshindwa kumtuilizia haja mume wako ndio maana akaja hapa.
Eh.
Kwambiaje?
Funga bakuli lako.
Wewe usimuonyeshe kidole mama.
Mamangu wapi? Mamangu wapi?
Usimuonyeshe kidole.
Mamangu wapi? Mama kama huyo.
Mwache mwanangu.
Mwanangu.
Mwache mwanangu.
Mtafutie babake.
Sawa? Wewe mpenda watoto wadogo wewe. Wewe mpenda watoto wadogo hata kutokea puani.
Ah, mama,
Wewe.
Wa tulia.
Alafu huyo.
Alafu mzee.
Wa.
Sogea. Wewe unijui.
Wewe
Ah, no. Mama.
Babake mna kadi ya kliniki yake. Hamna.
anambia sawa.
Tulia. Tulia.
Cha bei rahisi cha kwako.
Mama naomba.
Cha kwako. Cha kwako.
Wewe.
Muone vile hana haya.
Jiheshimu.
Wewe.
Jiheshimu.
Mbona kuzaa wima wewe?
Mamangu sofa.
Usimuonyeshe kidole mamako.
Mamangu wapi?
Bwana kwambiaje na kuzaa mimi natembea wewe. Muone haya wewe kutaka watu wazima. Basi naelekeza baba yako mzazi umetembea naye.
Ah, mama.
Eh.
Ah, mama.
Ndio nakwambiaje? Naelekeza baba yako mzazi umetembea naye.
Mama unanikosea unajua.
Na haya.
Mama unajua unanikosea.
Wewe mtoto mdogo kama wewe kuja kutembea na huko.
Tupo hapa kutafuta suluhu, wewe unaita ugonjwa nini?
Wewe sio kutembea na mimi, wewe ni mke wangu.
Kaa hapo mama. Kaa hapo, acha hayo maneno, kaa hapo mama.
Kwani ile dude sio gumu nimpige nalo ile.
Ah.
Achana naye.
Wa.
Wewe.
Nitamuumiza huyo.
Sikia.
Urudisha tumboni kwangu wewe. Ndio maneno yako ya kukuzaa vizuri.
Basi mama kama
Mama yako kufunda
Unaenda kuongea kidogo.
Mtoe nje huyo.
kufundwa.
ah, mamangu anamwacha nani mwanangu?
Chumba chumba. Mama, naomba ukae.
Mbwa mmoja wewe.
Umekaa mkoleni mwanaume asingekuacha.
Una haya wewe. Nimekaa mkoleni.
Katafuta somo bibi wewe.
Nimekaa koleni.
Tulia hapa mke wangu.
Yake. Ndio maana ukampa mimba kwake.
Tulia mke wangu hapa. Kaa hapa mke wangu.
Kama kweli umefundwa ungempa mwanaume mimba yake. Mpeleke mtoto kwa baba yake, usimpe mtu mwingine. Mali ndio zinakutia wewe. Mali zinakutia wewe.
Yako hata dawa zangu.
Wewe. Na mwenzio nani?
Unaacha haya.
Na mwenzio nani? Kaulize kwetu kuna maisha gani?
Mpashe wewe. Mpashe.
Nakwambiaje, kaulize kwetu kuna maisha gani sio kwa mwanaume. Mbwa mmoja wewe.
Anakapasua meza watu.
Tafuta maisha watu.
Mbwa na familia yako nzima.
Kwenda pale. Familia yangu unaijua familia yangu.
Mbwa na familia yako.
Unaijua familia yangu. Muulize sasa hiyo gari kaipata wapi?
Shua. Shua. Shua
Wa, mama.
Shua. We, nakwambia shika damu yako. Mama Hamisi, shika damu yako. Shika damu yako. We, pumbavu.
Wa, ngoja kwa. Mama. Mama.
Mama.
Wa, mama.
Nitaitoa hiyo mimba yako.
Ingia, ingia. Ingia.
Pumbavu.
Ingia, wa, kaka Hamisi ingia. Ingia hapo Hamisi.
Wewe mtoto unanipa kesi.
Ingia kusema mama ingia.
Pumbavu.
Yaani wewe unanipa kesi. Mimi naitoa hiyo mimba. Nitaitoa hiyo mimba yako.
Mama ingia.
Umenielewa? Tena nitaitoa hiyo mimba yako.
Mama ingia.
Umenielewa?
Sikia, ingia huko mama.
Nitaitoa hiyo mimba yako.
Mama ingia huko.
Ukoma.
Ah, sikia mama ingia.
Wewe, usinipe kesi wewe.
Una wazimu. Mimi naona
Ingia mama, mama.
Hapo penye pesa mpaka ukinyanyao, wewe.
Ah, mama.
Hiyo kwa kaba zee wewe.
Yote umeyataka wewe.
Na wewe umeyataka kutafuta mjana wako mikaba ushindikana wewe.
Na wewe usimchanganye hapa. Wewe unajua kitotokea hapa? Unajua kitotokea hapa? Au unataka kuleta upumbavu hapa? Wewe mwoni?
Kwani mzee mbona unashindwa kuelewana na familia yako tukaongea kwa ustaarabu?
Wewe ndio unayatafuta.
Haya yote ya kupigana, kurushiana vitu yanatokea wapi?
Nikuulize wewe uliotuita hapa.
Sasa mimi kuwaita yao ni yangu ilikuwa njema. Haya yote yanatokea wapi sasa?
Kwa hiyo wewe unaona ulivyotaka wewe mke wangu mimi apigwe ni nyamaza kimya, si ndio?
Sio mke wako apigwe. Dada, samahani, mimi na swali moja tu kwako. Ujauzito ni wa huyu mzee?
Kwani mimi naishi na babangu mzazi?
Ah, swali nakuuliza na majibu unanipa tofauti. Nimekuuliza ujauzito ni wa huyu mzee?
Unaona tegemea kwa nani?
Nakuuliza tena. Ujauzito ni wa huyo mzee?
Huyu sio mzee, ni mume wangu.
Sawa, ujauzito ni wa huyu
Wa mume wangu, ujauzito wa mume wangu.
Jasho litakutoka.
Wao mlete mama.
Jasho litakutoka baba. Si umetaka kujua ukweli?
Mama peke yake.
Yaani mnaacha kufanya vitu vya msingi, mnafukuliwa mambo yaliyolala.
Huyo mwingine mfungie huko huko.
Hii iweje?
Mama, tulia. Njoo. Njoo sasa.
mwambie atulie yule kiberenge wa mtaa.
Ah. Naomba kaya. Huyo ujauzito na huyu mzee?
Hata utoa wapi? Kwa kipusi kama yule?
Ngojea, ngojea, ngojea. Ujauzito alionao dada hapo umesema sio huyu mzee, si ndio?
Sio wa kwake. Sio wa mume wangu hata kidogo. Yaani kuna kijana ndo mwenye huo ujauzito.
Alafu mama
Ngojea mama mzee. Sasa hivi nitabadilika.
Hivi kweli wewe dada na watu kutoka kichwani wewe.
Sasa hivi nitabadilika mzee wangu.
Wewe dada na watu wakunipanda kichwani.
Dada, tulia.
tulia mke wangu, tulia.
Tulia, nitabadilika sasa hivi.
Tulia. Mantal khof. Huyu kaishiwa.
Ongea mama, ehe.
Kwanza nataka nimjibu alioishiwa huyo alokupa mimba sio ya kwako. Huyo ndo kaishiwa. Yaani kungekuwa hajaishiwa asingekupa mimba sio ya kwako. Yaani kaona ile mali. Naomba jamani, naomba tulia.
Umeishia wewe ndio maana umetoka kwako umekuja kwenye yako ulishindwa kuyamaliza.
Naongea na mume wangu. Naongea na mume wangu, siongee na kiberenge kama wewe.
Kama kweli mwanamke. Wewe ndio kiberenge shoga yangu.
Mimi ndo nakwambiaje naongea na mume wangu.
Cha heri wewe yako.
Ndio nakwambiaje naongea na mume wangu, siongei na wewe.
Heri inakuja mwishoni wewe unaanzisha.
Wewe paka mweusi wewe.
Wewe.
Mimi siongei na wewe. Ushanielewa?
Sasa dada, si unaelewa.
Siongei na wewe.
Huu mziki wengine huu.
Pole sana. Sikiliza nikwambie mume wangu. Huyu anakupa hiyo mimba kwa hizo mali ulizokuwa nazo. Sikufichi. Mimi naongea ukweli. Niko hapa mbele za Mungu. Umenielewa sijui? Mimba sio ya kwako. Mimba ya kijana mmoja. Ushanielewa? Simjui jina, lakini yupo mwenye hiyo mimba. Utabaki kuwa na mtoto mmoja anaitwa Hamisi, labda kwa mwingine, lakini sio kwa huyu.
Dada, hiyo mimba unaweka huyu mzee?
Bwana mheshimiwa. Hivi akujibu mara ngapi? Akujibu mara ngapi?
Kwani mimi nimeuliza mara ngapi?
Wewe si umeshamuuliza akakujibu mimba ya kwa mimi ndio mumewe. Wanataka kujibu nini sasa?
Wajinga.
Sasa mbona mzee, mbona unapambana na mimi, kosa yangu nini?
Maana naona unauliza maswali ambayo hayana msingi wakati jibu tayari umeshapewa. Unataka nini?
Sawa. Yule mwanaume sasa anaitwa?
Jina lake simjui, lakini
Ngojea, ngojea.
Unaenda wapi?
Hamisi, ngojea.
Hamisi, njoo.
Kigari kinakutoa roho.
Wamtoa Hamisi huyo.
Kwa kweli sinaga shida ndogo ndogo. Wewe mwenye shida ndogo ndogo.
Ala.
Mwanaume msema anaitwa nani?
Muulize mtoto kanitoaje na
Mwanaume.
Huyo mwanaume mwenye ujauzito msema anaitwa nani?
Maneno.
Anaitwa?
Maneno.
Muulize kazipataje?
Ah, ngoja. Mwanaume mwenye ujauzito msema anaitwa?
Anaitwa Maneno.
Simama hapo hapo. Maneno namfahamu dada?
Maneno mimi ni bosi wangu.
Maneno ni bosi wako.
Bosi wako wapi mwanaume wako?
Ngoja.
Wewe kama mtoto.
Hamisi tulia, Hamisi tulia. Mama, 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 huku mama, nime
Tulia mke wangu.
Ngoja uzae wa kwako ndio uje kumkomesha kama kitu rahisi. Kama kitu rahisi subiri wa kwako uje kumkomesha.
Tulia feki.
Nyangabafu we.
Mama ngoja. Dada unamfahamu Maneno? Maneno.
Maneno mimi ni bosi wangu.
Hamisi simama huko huko.
Kesi yake mimi bado haijaisha.
Naishi mpaka ishi.
Maneno bosi wako unafanya kazi gani?
Nafanya kazi pharmacy.
Maneno ni bosi wako.
Eh.
Hauna mahusiano naye?
Sina mahusiano naye.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel.
Hata siku moja.
Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.